Majini albadili ambazo zimesomwa katika maisha ya watu, katika jina la Yesu na wakamata, shika mateka, nasema wakamatwe, fire, wanachanganyikiwa, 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 nasema wanachanganyikiwa, mashetani, laana zinachanganyikiwa, nasema ni fire, nasema ni fire, ni moto, moto unachoma, moto unachoma sasa, unaanza kuchoma, unaanza kuchoma, angalia moto unachoma, angalia moto unachoma, touch. Fire, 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 moto unachoma, moto unachoma, na wateketeza, na wateketeza, moto unachoma, teketea, fire, fire now, kamata, kamata wale, touch. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, wachawi, navunja madhabahu zenyu, navunja madhabahu zenyu kwa jina la Yesu, popote pale mlipo, popote pale mlipo, wachawi wa mgamani, wachawi wa vigurumkani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila laana, kila kondoo aliyechinjwa katika boma lako, kila mbuzi aliyechinjwa, kila kafara iliyochinjwa. Kuna watu wanatembelewa na malaika, kuna watu wanatembelewa na malaika, kuna watu wanatembelewa na malaika. Kuna operation ya malaika inafanyika. Malaika anaingia kwa maboma yenu. Kuna malaika nimemtuma aingie kwa boma lako, na kuna watu ambao wanakwenda kukamatwa sasa hivi. Kuna malaika ameingia kwa boma lako. Touch. Fire! Nimesema wanakamatwa, nimesema wanakamatwa wachawi. Mtoto mdogo huyu, mtoto mdogo ni mchawi, huyu ni mchawi. Angalia wanakamatwa. Funga macho yako, nimesema funga macho. Kuna malaika anatembea, ni operation ya malaika. Funga macho yako, funga macho yako. Nyota yako ikarejeshwe, ikarejeshwe, warejeshe nyota yako, rejeshewa nyota, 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 nyota. Nasema rudisha, rudisha sasa, rudisha nyota yake, rudisha nyota yake. Nasema fire, nasema fire, teketea kwa moto, teketea kwa moto, changanyikiwa, changanyikiwa, piga la wao, piga la wao, piga wao, piga wao fire, piga wao fire. Nasema piga wao, piga wao, kamata, kamata madhabahu zao, kamata wote, kamata, kamata vikao, kamata vikao, matongore, kamata, kamata mafimason, kamata madevil worshiper, kamata wote, na wakamata kwa moto, na wakamata, wanashikwa, wanakamatwa. Nani atamsaidia huyu kijana? Huyu mtoto, wachani niwaambie mwanzo, huyu mtoto ana hadithi kali sana. Mnamuona huyu mtoto? Hakuna wanaume wengine hapo. Huyu mtoto umefanya vizuri. Sasa nataka niongee kuhusu huyu mtoto. Yale mambo ambayo atakwenda kuyaongea siku ya leo ni mambo mazito, ni mambo. Anaitwa nani? Neema. Huyu anaitwa Neema. Yuko hapo ndani, ni kitu kingine. Huyu ni robot. Ni nani? Anaitwa robot. Sema robot. Robot. Yeye mwenyewe hayuko. Yeye mwenyewe hayuko. Sasa hawa ni wale wanajificha katikati ya wanadamu. Wako hapo tu. Ni mtoto wako lakini alichukuliwa kitambo, akapelekwa kwa mashimo ya kichawi. Alafu yule ambaye uko naye kwa nyumba si mtoto, ni kitu kinafanana na mtoto wako lakini si mtoto wako. Mnanisikia? Nimesema ni kitu kinafanana, ni kitu kinafanana na mtoto wako lakini si mtoto wako. Anaitwa nani? Kwa sababu hafanyi kazi peke yake. Huyu mtoto kazi yake ni kuchukua watoto wengine na kuwaingiza katika uchawi. Kazi ya huyu mtoto ni kuchukua watoto wengine na kuwaingiza katika mambo ya kichawi. Baba, nimebadilisha haya maji yakawe damu ya Yesu. Mkataba ambao umewekwa katika huyu mtoto mpaka akachukuliwa atumike, yule anayeishi ndani ya mwili, katika jina la Yesu navunja madhabahu zake, navunja madhabahu zake, madhabahu alizopandiwa, fire, naziteketeza.
Nazivunja madhabahu zake. Nipatie maji, nipatie maji, nipatie maji, nipatie maji. Nani anani? Wacheni kuzubana mimi. Madhabahu zako wewe mtoto, kila uchawi ambao ulifanywa kwako, uchawi nina uzima. Ule moto unawaka ndani yako, nimeuzima, nina uzima, nina uzima uchawi wako wote, nina uzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nipatie maji. Huyu ni mkongwe. Hebu nitolee hiyo kitu, inaniumiza sana hiyo kitu. Nitolee, inaniumiza sana, nasikia masikio yangu yanawaka moto. Huyu mtoto, ile kazi ambayo umeifanya wewe mtoto, wewe, kwa sababu wewe ambaye uko hapa ndani, hapa kuna watu wengi sana hapa ndani ya huu mwili wake kuna watu wengi. Sema watu wengi, sema watu wengi. Hapa ndani kuna watu wengi, katika jina la Yesu. Ule moto unaowaka hapa, huu ni mzimu. Sema mzimu. Huu ni mzimu. Huyu mtoto anafanya kazi mbaya. Huyu mtoto ameua, amewaua wengi. Mzazi wa huyu mtoto ni nani? Yuko wapi? Kwa sababu kesi yake ni ngumu, inahitaji mzazi wake. Yuko wapi mzazi wake? Ana wazazi wote wawili. Wako wapi? Ule mwingine yuko wapi? Neema, Neema, Neema amechukuliwa, anafanyishwa kazi zingine ambazo hazisemeki kwa mdomo. Huyu mtoto ameua, kesi yake ni ngumu, ameua, ametoa roho za watu. Huyu mtoto wa umri huu ametoa roho za watu. Huyu ameingia katika ngazi zingine za kishetani za ndani sana, amewakoroga wazazi wake. Huyu ameleta kukorogana. Nani anamjua mtoto huyu? Mtoto amekoroga nyumba yao vibaya sana. Yuko wapi? Wewe ni sister yake, kuja hapa. Huyu mtoto amekoroga nyumba yao. Wewe unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Huyu ni nani?
Neema.
Neema. Mamako yuko wapi?
Ako kwao.
Yuko kwenyu ama kwao?
Kwao.
Yuko kwao kivipi? Kwao ni kwa bwanake ama kwao wapi?
Alikosana na baba yangu.
Alikosana na nani?
Na baba yangu.
Alikosana na babako. Mamako alikosana na babako.
Ndiyo.
Nimewambia huyo ameleta mafarakano makubwa katika familia yake. Unanisikia? Ama kuna mtu anajua mimi namjua huyu? Nimewambia na mambo mazito yanahitaji wazazi wake, kwa sababu amewakoroga wazazi wake vibaya. Mamako alienda kwao lini?
Mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Ndiyo.
Ehe. Sasa wazazi wako walikosana.
Ndiyo.
Walikosania nini?
Sijui.
Uliona tu wameachana.
Ndiyo.
Mama akaenda. Alafu nyinyi mnakaa na nani?
Na wifi yangu.
Babako aishi na wewe?
Anaishi na mimi.
Unaishi wewe na babako na wifi yako
Na brother yangu.
Lakini mama yenu aishi na nyinyi?
Ndiyo.
Unataka mamako arudi?
Ndiyo.
Sisi tuko na akili ndefu, si kama nyinyi wachawi. Unanisikia? Unanisikia wewe? Wewe ni nani? Ongea, mweke microphone hapa. Kuja hapa. Nimekushika mateka kwa jina la Yesu. Nakushika mateka kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Waitwa nani? Waitwa Bibi Nyamvula. Wewe ni Bibi Nyamvula. Wewe unaitwa nani? Waitwa Nyamvula. Wewe ndio Bibi Nyamvula. Wewe ni Bibi Nyamvula.
Wewe mtoto mdogo namna hii, wewe ni bibi. Una miaka mingapi? Ongea! Ongea wewe, usinipotezee wakati. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi wewe?
Miaka 91.
Nimewambia huyu ni kinyanya. Na wangapi wamenisikia nikisema ni nyanya huyu? Unajua nyinyi macho yenu hamjafunguliwa macho. Ndio maana muoni. Nikiwaambia huyu ni nyanya, hamuelewi anakuwa vipi nyanya. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Ongea na sauti.
Naitwa Nyamvula.
Unaitwa Nyamvula. Unaitwa nani? Wewe una miaka mingapi?
91.
Ongea na sauti. Miaka mingapi uko nayo?
91.
Una miaka 91. 91. Wewe una miaka 91. Sasa wewe kazi yako kwa hii kanisa ni kufanya nini?
Nataka kuliua.
Wewe unataka kuliua hili kanisa. Sasa hili kanisa utaliua vipi?
Nataka kuwa huyo Pastor Amos.
Ulikuwa unataka kumuua Pastor Amos. Alafu
Asiwe na kanisa.
asiwe na kanisa. Wangapi wamesikia nikisema huyu anataka kuua pastor? Wangapi wamenisikia hapa? Miaka 91. Huyu ana miaka 91, huyu 91 years old. My brother, my sister, watching from the telecar, this young lady anasema, she says that she is 91 years old. She says her name is called Grandmother Alima. She's 91 years old. This young lady here, this young girl is 91 years old. And she's saying that her work was to make sure that the pastor in this commission dies. Yani huyu ametumwa kumuua mchungaji wa hili kanisa. Sasa wewe ulikuwa utamuua vipi Pastor Amos?
Nilikuwa namrushia vitu.
Ulikuwa unamrushia vitu. Unamrushia nini? Vitaje.
Nilikuwa namtupia vitu anyonye damu.
Anyonye damu. Ulikuwa unamtupia vitu Pastor Amos anyonye damu. Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Mimi karata zenu nazijua zote. Sasa wewe ulikuwa unataka kumuua Pastor Amos.
Ndiyo.
Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Angalia juu hivi. Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Nakuuliza swali, wewe ni mchawi?
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
91.
Una miaka mingapi?
91.
91 kisungu ni miaka mingapi?
Sikuenda shule.
Huyu mchawi hakwenda shule, anasema ana miaka 91. Unanijua?
Hapana.
Haunijui? Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Sasa hii kanisa ulikuwa unafanya nini tena mbali na kupanga kumuua pasta? Wewe ulikuwa utafanya nini tena?
Nilikuwa nataka washirika wote waondoke.
Ulikuwa wataka washirika wote waondoke. Nafanya siku nije niwaite mmoja mmoja, niwaambie siri zenu chafu chafu. Niwaanike kila mmoja hapa hivi. Kila mmoja niangushe siri yako ile umeificha. Ule upumbavu unaofanya kwa siri na kuanika hapa. Endelea kufanya ujinga. Nitakuja siku moja tena, sitasema, sitamwambia Pastor Amos. Nakuja ghafla, pa ndio huyo. Na hujui kama nimekuja. Ndio nikwambie ujinga wako ambao unafanyaga kwa siri. Nikuanike hapa wazi. Si nimwambia nitamwanika wazi huyu. Si nimewambia anacheza na moto mkali. Anacheza na moto mkali. Wewe sasa, wewe ulikuwa umepanga kumuua Pastor Amos, alafu umepanga kuwaondoa washirika. Hawa washirika ulikuwa utawaondoa vipi?
Nilikuwa niwapatia umbea.
Anasema alikuwa wewe, alafu ulikuwa utaeneza umbea. Hebu niambie huo umbea ni umbea gani ulikuwa utaeneza?
Nilikuwa tamwambia Pastor Amos hata waneva na Neva alimaliza bodaboda wote stage.
Ati Pastor Amos alifanya nini? Ulikuwa uvunje kanisa. Huyu mtoto Inua kidogo. Huyu mtoto alikuwa atavunja kanisa na alikuwa anatafuta mbinu ya kuvunja kanisa la Mungu, sawa? Na njama yenyewe nimewaambia ni kwamba ataeneza umbea. Nataka tuambie hiyo umbea ambayo wataeneza ni umbea gani, sawa? Hebu tuambie umbea ni nini?
Nilikuwa nitawaambia huyo Pastor Amos anawabiba ambaye alimaliza wavulana hapo stage wote,
Utawaambia nini? Sasa ulikuwa ukishaeneza hiyo story, alafu ndio nini? Ndio watu wafanyeje?
washirika wataondoka.
Wataondoka. Sasa vile sasa washirika ushawaambia watarajia nini na wameshajua. Kuna umbea nyingine ambayo unaweza waambia washirika wajue tu sahihi yaishe.
Sina.
Sasa wewe ni mchawi.
Ndiyo,
Sasa nisikilize, wewe ni mchawi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Kazi yako ni kufanya nini?
Nataka kuchukua watoto wengine kuwaingiza kundi la uchawi.
Unataka kuchukua watoto wengine waingize kwa kundi la uchawi. Ndio kazi yako. Umewaingiza wangapi sasa hivi?
Wengi hawahesabiki,
Umewaingiza wangapi?
wengi.
Wengi. Hiyo ndio kazi yako.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe unakula nyama za watu. Ulikula lini nyama za watu mwisho?
Jana.
Jana. Huwa mnakula watu wangapi kwa siku moja?
Watano.
Watano. Wewe umekula wangapi?
Wengi.
Wewe umekula wengi kama wangapi hivi?
Kama 20.
Wewe umekula watu 20. Wewe umeonja nyama za watu.
Ndiyo,
Umewahi kukula mtu?
ndiyo,
Unamkula mtu kabisa?
ndiyo.
Nisikilize wewe. Nisikilize. Mimi ndo mwisho wa mawazo wa wachawi. Nisikilize. Jana ulikula wangapi?
15.
Jana ulikula watu 15.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe peke yako. Hawa watu unawatoa wapi?
Kaburini,
Unawatoa wapi?
kaburini.
Unawatoa kaburini wewe. Sasa kule kaburini unaenda vipi mpaka unawatoa kaburini?
Na nafanya kupotea,
Wewe unaweza kupotea? Wewe unaweza kupotea? Potea. Wewe unaweza kupotea? Mbona upotei hapa? Mbona upotei hapa?
napotea usiku usiku.
Wapotea usiku usiku. Sasa hauwezi kupotea. Si upotee. Potea basi. Potea. Ni mchana. Huwezi kupotea. Hata usiku hautapotea kwa jina la Yesu. Unanisikia? Biashara yako ya kupotea imeisha. Sasa nisikize. Kwenye ulimuua nani na nani?
Nilimuua mamake Amina.
Ulimuua mama Amina. Wewe ulimuua vipi?
Nilifanya kumshika shingo na usiku.
Ulimshika shingo ukamuua. Alafu watu wakasema huyo mama Amina alikufa vipi?
Nasema amefanya kuota kaanguka, ndio maana amekufa.
Kumbe wewe ndio ulimuua.
Ndiyo.
Ulimuua mama Amina. Nani mwingine ulimuua?
Karenje.
Karenje. Ulimuua Karenje. Karenje naye ulimuua vipi?
Nilifanya kumweka ugonjwa kwa kukojoa damu.
Ulimweka ugonjwa wa kukojoa damu. Kwa hivyo wewe uko na uwezo wa kumpandia mtu ugonjwa.
Ndiyo.
Sasa huwa unampandia vipi mtu ugonjwa?
Nachukua tu,
Unafanyaje?
namchukulia tunguri zangu,
Wewe una tunguri. Wewe una tunguri. Unachukua tunguri zako alafu unafanya nini?
alafu nachukua na vitu vingine, alafu namrushia.
Unamrushia. Ukimrushia ataamka asubuhi anakojoa damu. Kumbe ni wewe. Ni wewe. Sasa nani mwingine ukaua tena?
Nilimuona na Benajua pia.
Ulimuua nani?
Benajua.
Benajua. Wewe ulimuua Benajua. Ulimuua vipi Benajua?
Na huo kongo ambayo nilimweka kwa renji.
Ulimuua na ugonjwa wa kukojoa damu. Pia wewe ulimtupia ugonjwa. Pia unaweza kufanya uchawi hapa? Unaweza kufanya uchawi hapa?
Siwezi.
Huwezi fanya uchawi. Kwa hivyo wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Wewe sasa hizi nyama za watu unakula watu 12. Jana umeniambia ulikula watu 12. Ama ni ngapi?
15.
Oh, 15. Jana ulikula watu 15. Wewe peke yako. Wewe unaweza kumaliza watu 15?
Ndiyo.
Sasa hao watu 15 unawakula vipi?
Haraka haraka.
Ongea na sauti, unawakula vipi hawa watu 15?
Haraka haraka.
Oh, unawakula haraka haraka. Wewe unakula watu wa 15 haraka haraka, inakuchukua kama dakika ngapi kumaliza?
Dakika 6.
Dakika ngapi?
6.
Inua sura yako, inua sura yako nikuone. Dakika 6. Wewe unakula watu 15 kwa dakika 6. Umewamaliza. Unakula kichwa, masikio, macho, kila kitu. Hawa watu ukiwala wewe unashiba. Wewe unashiba.
Ndiyo.
Uliwafanya nini familia?
Niliwatenganisha.
Uliwatenganisha. Uliwatenganisha vipi?
Niliwatenganisha kwa sababu kila mmoja awe peke yake, wasipendane.
Wasipendane. Hutaki watu wapendane wewe. Hutaki. Wewe hutaki watu wapendane. Alo, wewe hutaki watu wapendane.
Ndiyo.
Na kuuliza swali, hautaki watu wapendane?
Ndiyo.
Hutaki watu wapendane. Kwa nini hautaki watu wapendane?
Kwa sababu wakipendana wanaweza wakaunga njama wakaniua.
Oh, wakipendana wanaweza kuunga njama wakakua. Sasa vile ambavyo nimekukamata leo wewe mchawi, vile ambavyo nimekukamata, uko na jambo la kusema?
Sina.
Sasa naweza kukua.
Usiniue.
Na kuuliza swali wewe, naweza kukua?
Ndiyo, lakini usiniue.
Nikuulize, mimi niko na uwezo wa kukua wewe?
Ndiyo.
Nataka nikuulize swali, mimi niko na uwezo wa kukuua wewe?
Ndiyo.
Mimi niko na uwezo. Kwa hivyo usinikue.
Usiniue, nitawacha uchawi.
Nisikuue, utaacha uchawi. Utaacha uchawi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Power. Power. Die. Die by fire. In Jesus' mighty name. Power. Touch. Kusha maneno yako. Baba, katika jina la Yesu. Tata paka shata parakaba. Touch. Touch. Katika mwili wako, katika roho yako, roho ya kichawi, katika jina la Yesu ninaimaliza nguvu kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Wewe mtoto, ninakutenganisha na uchawi, na kutenganisha na maagano ya kichawi, na kuregeshea maisha yako in Jesus name.